Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala jamii al-anbiya'i wal mursalin sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sayyidi qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara amma ba'd. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, bado tupo katika yale maudhui yetu ya yale majina al-asrar al-udhma, majina makubwa au dua kubwa ambazo mwanadamu anaweza akazisoma wakati amepatwa matatizo ya aina mbalimbali, mikosi hasa ya fedha, mikosi ya uchumi, mikosi ya maradhi, mikosi ya wachawi. Maana majina haya hata unaweza ukatamka yule ambaye amezongwa na uchawi, amefungwa katika njia mbalimbali, basi akatumia majina haya, kutumia jina lake, kufanyiwa vile vile, akajifanyia mwenyewe, inategemea kama ana uwezo huo, basi inshallah biidhnillahi jalla waala, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia akaweza kufanikiwa. Asma albalata, haya tunaita majina ya asma albalata allati kana min baina Suleiman alayhi salam. Majina haya vile vile hata Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salam alikuwa akiyatamka, wa huwa alhakilu aludhma, na yana uwezo mkubwa kabisa, au yana uwezo mkubwa kabisa, alladhi ada alayhi alarwaha, yanapotajwa hata wale arwaha, wale majini ambao wanatumika katika maeneo mbalimbali ya visa vya wachawi, wanatumika katika maisha yako kuletewa usiku, wanatumika katika maisha yako labda kukuharibia. Kwa hiyo wanaposikia ada hadhihi alarwaha, wanaposikia maneno haya, basi hata wale majini wanaweza wakakuachia, kwa sababu unajua wewe tayari umeshajifungua katika njia mbalimbali. Wa hiya allati, na majina haya takallama biha Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail yauma ahad alarwaha. Lakini vile vile majina haya wale malaika wakubwa Jibril, Mikail, Israfil huwa wanapenda kuyatamka majina haya. Utajiuliza majina gani shekhe hayo, mbona hatuyajui? Ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini amekuja katika namna mbili alivyoelezea, amekuja katika lugha ya Kiibrania na lugha ya Kiajami na lugha ya Kiarabu, lakini ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma saffa tawassul ila ilmi, tena wale wanachuoni wa elimu wakayaweka majina yale wakayakusana, lilajaibu sabia, wakayaita lilajaibu sabia, ni majina saba ya ajabu. Lilajaibu sabia ni majina saba ya ajabu, wao walikusudia ni dua kubwa za ajabu. Tulikwenda namba moja, tulikwenda namba saba na namba sita. Sasa tunakwenda katika namba tano. Tunakwenda sasa katika namba ngapi? Namba tano. Dua ya namba tano ni dua gani au ni majina gani ya namba tano? Li ahli samai alkhamisa, tunaita li ahli samai alkhamisa, ni namba tano, dua namba tano ambayo inakwenda kuondosha umaskini wako na inakwenda kuondosha maradhi, inakwenda kuondosha mitihani yako. Wa hiya 20 asma Allahu azza wa jalla, ni majina vile vile 20 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqa Allahu biha almalaikatu samai alkhamisa, ameumba Mwenyezi Mungu malaika wale wanaokaa katika mbingu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya ta'at alayhim idha da'awatahum biha ajabu, wanamtii Mwenyezi Mungu malaika hao katika namna mbalimbali. Kwa hiyo unapoomba dua hiyo au unapotamka maneno haya ajabu, Mwenyezi Mungu anakujibu dua hiyo. Mata kunta fi alhindi walmadhkuri qibla man hasan, hata kama uko bahari ya Hindi, hata kama mtu yuko mbali na kusudia shekhe, akitamka tu maneno haya, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea nuru min alahwali fi almat'amu almashariki walmagharibi wa ikhlasi niyya. Cha msingi uyatamke majina haya kwa nia maalumu, sawa. Yaatuka malaikatan minan nuri, watakujia malaika na nuru. Ukitamka majina haya wanakuja malaika na nuru al-ahmar, nuru kabisa inapa nyekundu unaiona. Biaidihim harabun nuri, ndani ya mikono yao kuna nuru al-ahmar nyekundu.
Bialwanihi hamru, malaika hao wamekuwa wekundu, wamekujia, wanakuja katika mbalimbali, min mashariki ila almagharibi, hata uko katika mashariki, hata kama uko katika magharibi. Na hii inahusiana wale ndugu zangu ambao wako katika nchi za Kiarabu, United Arabic Emirates, wako Omani, wako Marekani, wako Australia, lakini wana shida. Hapa unaomba wewe mwenyewe au na ndio maana mara nyingi dua hii hata nikiwafanyia wale watu ambao wako Ulaya na nchi mbalimbali, tunaona dalili, yani inakuja upepo katika kile chumba cha dua, yani kuna dalili zinajitokeza mbalimbali. Unajua sasa kwamba huyu unayemwombea dua ana mashaka makubwa, huyu ana mdudu, hili dudu itakuwa linasikia huku, ndio maana linakuja mpaka Afrika huku, linakuja kwenye dua, sababu jina lake linatajwa, linakuja kutaka kumharibia. Kwa hiyo min almashariki al-ardhi wa hum min al-adhabi wa huwa hadhihi al-asma, na wale malaika wanakuja kwa adhabu. Na wanakuja kwa adhabu kwa sababu gani? Wanakuja kwa adhabu kwa sababu yule anayeombewa dua au yule anayefanya dua inawezekana alifanywa vitu, kwa hiyo vitu vile anataka alipize. Kwa hiyo hii mara nyingi sana inakwenda kama pigo, yani unamrudishia mtu ubaya, unaifanya dua hii au maneno haya unatamkisha kwa ubaya. Lakini kama ninavyosema, ametamkwa katika namna mbili, lugha ya Kiajami, lugha ya Kiibrania na lugha ya Kiarabu. Hajatamka katika lugha nyingine, lakini kuna maneno maalum ambayo wameandika katika lugha hizo. Kwa hiyo unaweza kuyataja katika lugha hizo tatu ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lugha gani? Bishamikhun alhariban wala yaliju hayya taqaddimu ya abaturi amiraha yatawalla irani arbatan irabin wa habitin wa darudin marurin darurin dhuriha arbatu arati atamata malaikatu rabbi ajila ajila bisamaatin wa taatin ajila ajila bisamaatin wa taatin. Unaweza kuwa usinielewe katika matamshi ambayo nimetamka, ukasema kile ni Kiarabu, kile ni Kihispania, kile ni Kiibrania, ni lugha gani? Lakini ni lugha ambayo inatamkwa wakati wa kufanya lile tendo. Hili ni lugha tu, sio maneno. Lakini maneno yake tafsiri bil arabia, maneno yake haya kwa Kiarabu maana yake subhanaka ya man ihtajabat an jamii alwara, subhanaka ya man taradda bilwaqari walqibriyai, subhanaka ya man maliku jamii alwara, subhanaka ya man ta'azzadha bilqudrati wa ala, subhanaka ya man ta'ala wallatfi an yara, subhanaka ya man ya'lamu ma fi sab'ati samawati alula, subhanaka ya man ya'lam ta'ta athara, subhanaka ya man rabbi wa ta'allaita wa ta'allaita la rabbi ghayruka wala qa'irin wala mab'udun siwaka, as'aluka rabbi an tusakhkhir li malaikati asta'inu bihim ala ma takhabbara wa taraha. Haya maneno ya Kiarabu maana yake anayejua Kiarabu akitafsiri maneno haya, wallahi alazim, subhanaka ya rabbi, dua hii atakapoifanya atawaona malaika live wamekuja pale na majini wanaomsumbua wanaangamizwa pale mbele yake, wanaangamizwa wale majini na wale wabaya mbele yake, anaona live bila ya chenga. Fanya dua hii ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, uone hizi ni dua saba au haya ni maneno saba ya hatari kabisa ambayo binadamu ambaye amefungwa, hana utajiri, amefanyiwa mitihani, anaweza akafanya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kufanikiwa. Subhanaka ya man ahtajabat an jamii alwara, angalia hii dua tu. Subhanaka ya man taradda bilwaqari walqibriyai, subhanaka ya man maliku jamii alwara, subhanaka ya man ta'azzadha bilqudrati wa ala, subhanaka ya man ta'ala wallatfu an yura, subhanaka ya man ya'lam ma fi samawati alula, subhanaka ya man ya'lam ma ta'ta thara, subhanaka rabbi wa ta'allaita ya rabbi ghayruka wala qahiru wala ghayruka, as'aluka rabbi an tasakhkhar li malaikati asta'inu bihim ala ma tuhibbu wa tarda, ala ma tuhibbu wa tarda, yale ninayoyaridhia mimi nayataka Mwenyezi Mungu. Mimi maskini, mimi sina mali, sina mke, watu wameniacha, sina kazi, sina vibali, naishi kwa shida, kila siku naota ndoto mbaya. Unaomba dua hii kadri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Li ahli sabiqatul khamisa, huu ni uradi wa tano ambao unakwenda kuangamiza kila kitu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu wallahi alazim, dua hii utakapoifanya, a'lam ya akhi, jua ndugu yangu, huu uradi wa tano ukifanya, anna hadhihi alasma'i, uradi huu au dua hii, taati ala malaikatu samai alkhamisa, malaika waliokuwa mbingu ya tano, kuna malaika watakuwa na tii aludhmatu alijabatu saria, dua yako wanaifanya wale malaika kuweza kufanya utaratibu iende kwa Mwenyezi Mungu, eh?
Kama kuna uzito labda, basi ile dua inakwenda asmaa asabia iweze kujibiwa. Wa man ajaibu khawasiha innaka idha aradta an takshifu ruhi min alarwahi aluluwiyatu safaliya. Lakini vile vile kwamba dua hii inasababisha ruhi alarwiyatu safaliya, kuna wale maruhu maruhani wale wakubwa ambao maruhani wale waadhimisha katika mbingu za Mwenyezi Mungu, wale wanaofanya ibada, wale maruhani wote, malaika yote wale maruhani wanakuja kukusikiliza wewe pale kwa maneno makubwa haya ambayo umeyatamka katika dua hii. Sawa? Fa ahada ila baiti, fa ahada ila baiti fatafaka dhahiratan, wanakuja katika ile nyumba pale, sehemu iliyosoma ile dua, ma'rushin mabkhurin bilbukhuri tibi. Lakini lazima unatakiwa, anasema shekhe, utafute buhuri au utafute buhuri nzuri, utafute udi mzuri, utafute udi unaonukia, kwa sababu unataka kushusha viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakuja pale katika dua yako, wa majtama qaumun fi baiti min buyutillah, wanakusanyika pale katika kikao cha nyumba ya Allah, wanakuja na wao kusikiliza ule ujumbe wako. Una ujumbe gani? Pengine mna mgonjwa pale, na ndio maana akasema katika nyumba zetu hizi, ndugu zangu, zipigwe dua hizi. Wewe uko Marekani, kama uwezi, waambie mashehe dua hizi wakufanyie shekhe. Wewe una matatizo uko United Arab, uko Norway, uko Canada, uko Holland, una mitihani hujasoma, watu wapo wakufanyie haya. Pengine umehangaika sana katika dua mbalimbali, lakini hujafanikiwa. Sasa huu ndo mkato mkubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unakuja katika nyumba yako, wayatakallama bil asma'i, na watazungumza pale, lau kanu adha al-arwahi al-khufyatun, lakini huwezi kuwaona katika njia za kawaida, wanakuja katika njia za khufyatun, wamejifisha. Wa innaka idha tafassaha aidan ala harakatiha sab'at ayami billayali wa nahari, na unatakiwa uifanye kwa siku 7 hiyo dua hii ya kuondosha matatizo, kupata utajiri, siku 7 maalumu, siku 7 uzifanye siku 7, sawa. Qatali malaku ta'in au ifriti mutamarridi, wale watu wakifika pale, wale malaika tu na wale maruhani wanakwenda kuwaua. Qatali tamarridi, wanakwenda kuwaua wale majini waliokuwepo kwenye nyumba ile, kama wamezikwa, vitu vimezikwa pale, ukitamka maneno yale, basi wanakwenda kuvitoa vile vitu, na wewe unakuwa upo salama, upo salama. Arafta alhariku fi ayi aharaka sababi, sababu hii ni dua ya kuharikisha kwa ajili ya matendo ambayo umefanyiwa katika mtihani mbalimbali. Tamarrad alaika aridhun tali'u, na utajishtukia kwamba wewe unachomozewa na jua la mafanikio katika maisha yako. Zujajatan bilmai wa tashkha biha wa alil musibu man alaha, unaweza kujiona sa wewe umepata nuru, nuru ile inasababisha wewe mwili wako uone kwamba tayari umesafika kutokana na takataka za aina mbalimbali. Dua gani nimeisema dua hiyo? Subhanaka ya man atasabba min jamii wara, min jamii wara, subhanaka ya man taradda bilwaqti walqibriyai, subhanaka ya man maliku jamii alwara, subhanaka ya man ta'azzaza bilqudrati wa ala, subhanaka ya man ta'allaita bilutfi an yara, subhanaka ya man ya'lam ma fi samawati samawati alula, subhanaka ya man ya'lam ma tahta athara, subhanaka rabbi wa ta'allaita ya rabbi ghayruka wala fahirun wala mab'udun siwaka, as'aluka rabbi an tusakhir li malaikatu asta'inu bihi ala taqiyatin wa tarda. Hiyo ndo dua ambayo unaisoma, lakini kwa maneno ya Kiibrania na maneno ya kutamkisha ni bishamighun alwariba wala yaliza hayya takaddimi ya turushi amiraha baulataha abiraha armatin wa haidusin wa durusin wa marurin wa durunin wa ruwutin armiyatin arabat tamma hayya malaikatu rabbi ajilu ajilu bihaqqi hadhihi alasma. Nimetamka kwa haraka haraka maneno sababu Kiajami na Kiibrania na kilugha ambazo natamka wenyewe makudami ni lugha hiyo, lakini wewe kwa Kiarabu utamka maneno haya. Tunakwenda katika asmau tumekwenda katika asmau alkhamisa la nne, tunakwenda sasa asmau rabia au jina la nne. Tunashuka sasa, tumeanza 5 6, tunakwenda sasa jina la nne. Wa iya 30 asma Allahu azza wa jalla, jina au maneno haya yana majina ya Mwenyezi Mungu 30 asmaa azza wa jalla, majina 30 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanapatikana katika dua hii. Wal ijabatu li ahli samaa, na inajibiwa kutokana na huko mbingu.
Mata da'awatakum ajabu, yoyote anayesoma dua hii inajibiwa. Fanadhalu alaika malaikatu minan nuri, wanashuka malaika kwa nuri katika dua hii. Harbun minan nari adhimati alkhulafai, hali ya kuwa malaika hawa wa ghadhabu kabisa, wanakuja pale katika dua ile. Wa fi samai sabiha, wanahudhuria katika ile dua yako, dua ya nne. Na uzuri ziko saba, unaweza kufanya siku saba au anaweza kufanyiwa mtu siku saba, au familia ikafanyiwa siku saba, au kamchukua shehe mwenye elimu hizi, lakini mwenye elimu hizi akaja kwako siku saba, utajua mwenyewe. Ukimchukua Arusha atakaa kwako siku saba, ukimchukua Omani atakaa kwako siku saba, ukimchukua Dubai atakaa kwako siku saba, ukimchukua sehemu yote Marekani atakaa kwako siku saba. Sharti awe anajua elimu hizi, maana sio wote ambao tunajua elimu hizi. Kwa hiyo ni hayo ni maneno ya nne. Tunamalizia hii ya nne, alafu tuendelee na harakati nyingine. Ya masfarin ya khalijan ya bari'u layunata sahilu huwa balu lubahim nahuthim rahilan lawshari darqami wadhubatin najlatin ya qartatin ya dalhatin hawatin ya habau ya san'atin ya sa'batin ghawta ta'an ta'an baghin baghin samigin samin samigin musha musha man salamin ala man taba'a alhuda salamun ala man taba'a alhuda salamun ala man taba'a alhuda. Nikiyataja matamshi haya kuna watu wana majini hapo leo wanadondoka chini. Nahofia, ndio maana huwastaji sana haya majina ya Kiibrania na Kiajami na kama napita tu na kwenda katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu haya maneno nahofia unaweza akadondoka mwanao akisikia maneno haya, ambaye ana jini akisikia. Kwa hiyo alam arshadaka Allahu hadhihi alasma, jua maneno haya ya nne au radi huu wa nne Mwenyezi Mungu akuondoe. Tusabihu biha malaikatu arrabi'a, wanasabihi malaika waliokuwa katika mbingu ya nne. Kuna malaika wako katika mbingu ya nne, almahfudhatu lijamii alaflaqi, hao ndo wanahusika lijamii alaflaqi, wanahusika na yale maswala ya alaflaki, maswala ya nyota nyota. He, hapa ndo kwenye mapigo mapigo hapa. Hasa niambie ndugu yangu, wewe unakwenda kwa mganga unaambiwa si nyota zako zimevunjwa, unaambiwa si wewe mwili wako mchafu. Kumbe katika mbingu ya nne kuna malaika wanahusika sana na mambo ya al-aflaqi. Taarafu bil asma'i nakhia, wao wanajua kwamba huyu amefanyiwa uchawi huu wa nyota. Kwa hiyo na maana wao kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale malaika unaposoma dua hii wanapokea ujumbe, na kama jina lako limefungwa kupitia nyota, kwa hiyo malaika wa mbingu ya nne kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni hivyo, jina lako linafika stage kwamba linaweza likapata nusra. Sawa, la yatakhallafu ahadun minhum indaka tansarifu biidhnillahi ta'ala fi qada'i alhawaiji wa aqdi al-ansu wa ihraku al-arwaha kulliha. Aqdi al-ansu manake ni kule kupangua yale maswala ya nyota. Nikizungumza maswala ya nyota ni kule kwamba wao umefanyiwa nyota, wao kazi yao kuomba, wao unaomba dua kumwambia Mwenyezi Mungu. Ikifika mbingu ya nne, wale al-aflaki sabiatu ruhania, wale malaika wanaohusiana na mambo ya nyota, Mungu anasema inna zayyana as-samaa ad-dunya bidhinatil qawaqib, tumejipamba nyota katika mapambo mazuri. Inna zayyana as-samaa bidhinatil kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid wa anna lamma sami'na al-huda amanna bi. Imezungumza habari ya nyota, litahtadu fil barri, nyota zimepambwa katika mapambo mazuri. Kwa kuna malaika ambao kazi yao kuweza kuongoza baadhi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anaviongoza, na wao kama wasimamizi tu wanasimamia. Kwa mfano mvua, Israfil, Jibril kupeleka wahai, Israfil kupiga paragumu. Kwa hiyo kila malaika ana kazi yake maalumu na usimamizi maalum. Kwa mambo ya falaki haya tunaopigana sisi duniani, Asabau sabia, mbingu ya nne yana habari yake. Kuna habari kubwa hapa, sitaki nitaje leo, nitakuwa sina muda, lakini mimi nakupa ile dua tu kwamba uifanye ili mradi uondokane na vipigo vya falaki. Dua gani? Nimesema hiyo kwa lugha ya Kiibrania na kwenda katika lugha ya Kiarabu. Sasa lugha ya Kiarabu, dua hii: subhanaka ya Rahman, subhanaka ya azima sultani, subhanaka ya kadima al-ihsan, subhanaka subhanaka ya kadima al-ihsan, ya hasana tajawazu, subhanaka ya khafiya lutfi, subhanaka ya mujammilu satari, subhanaka man ya'ilu al-ghawthi ya fala ya'jalu, subhanaka ya man yaqabila ya man qabila thawbat al-khaifin, rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli yafqahu qawli yafqahu qawli.
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li min ladunka sultanan nasira. Ya qasdu kulli suali habibati anta. Hii dua hii hata ukenda katika kitabu cha Mukhul Ibada utaikuta dua hii. Kitabu kile kinene kinaitwa Mukhul Ibada, utakuta dua hii, dua hii ya nne ambayo unatakiwa uisome ndani ya siku saba katika siku ya nne. Subhanaka ya Rahman, subhanaka ya Azima Sultan, subhanaka ya Kadima al-Ihsan, ya hasana tajawazu, subhanaka khafia lutfi, subhanaka ya mujammilu satr, subhanaka ya man yakhlaq alfawd wala ya'jal, subhanaka ya man yaqbilu tawbata alkhaifin, ya rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, yafqahu qawli, yafqahu qawli wa sadri lisani wahdi qalbi. Unaweza kuongelea bihaqi habibi Sayyidina Mustafa Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi alakramina wa ashabihi alakramina ya rabbal alamin. Ukazidisha baadhi ya maombi na unachokitaka chochote utanuia siku ya nne katika dua hii hizi saba zenye kuleta mafanikio kwa haraka kabisa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na dua hii i'lamu, jua arshadaka Allah, anakwambia shekhe, wallahi arshadaka Allahu, akuongoze Mwenyezi Mungu. Inna hadhihi alasma, dua hii tusabbihu biha malaikatu arrabiyatul mutaharrafa. Dua hii ndo wanapenda kuisabihi wale malaika waliokoko katika mbingu ya nne, al-aflaki ruhaniya, wale malaika walioko katika mbingu ya nne wanapenda kusikia maneno haya na majina haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unayatamka, unayapiga pale kama kwenye chumba chako, sharti utafute tu vitu vyake, kuna buhuri zake uziweke pale. Na ninasema kama huwezi, ndugu yangu, usijikalifishe nafsi. Sisi tupo kukufanyia dua hizi ili mradi Allah kuondoshe maradhi, Allah kupe utaratibu wa maisha, Allah kufungulie jina lako lifungukie katika mbingu ya nne, liondoke na uchawi, jina lako liharibiwe kama walilifanya ili waliharibu, basi jina lako lirudi katika hali ya dhamani, familia yako mateso yaondokane kwa kufuata dua hizi za aina saba. Tumefikia namba 4, bado namba 3, namba 2 na namba 1. Usahau kusubscribe channel yetu, lakini vile vile jitahidi sana kufuatilia vipindi vyetu kwa uwezo wa Allah. Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu, Tanzania. Namba yangu ya simu ni 0714 65 71 73. Narudia tena 0714 65 71 73. Ni mtaalamu katika masuala haya hasa ya arwaha ruhania, matatizo ya kiruhani, matatizo ya mashetani ambao wanakusumbua na mitihani mbalimbali, na hizi dua ziko sawa. Tumefikia dua ya nne, bado dua ya tatu, ya pili, hii ya kwanza. Wallahi alazim, nitakapokuja hapa katika kamera zangu na hofia nikitamka dua hii watu wote wenye majini watapinduka. Hata kama ulishatibiwa, hata kama uliambiwa jini kashatoka, nikitamka neno hilo basi wallahi utadondoka chini. Fuatilia vipindi hivi, fuatilia dua hizi, zifuatishe hizi dua, zisome, zirudie rudie hata uelewe. Kama uwezi, nitafute kwa namba yangu hiyo 0714 65 71 73. Tunapatikana wapi? Tunapatikana Vikindu Magogo Matatu. Una shida, panda gari mpaka Vikindu Magogo Matatu. Ukifika Vikindu Magogo Matatu kuna bodaboda, waambia kupeleke Sheikh Salum Damba. Kama unatokea mjini, panda gari mpaka Mbagala, Mbagala chukua gari la Kisemvule, shuka Magogo Matatu. La, una usafiri wako, tuwasiliane kwa dua. Sema shekhe, haya matatizo nataka uje nyumbani kwangu siku saba, inakuwaje? Shekhe, mimi niko mbali, lakini siku saba nazitaka unifanyie wewe. Tunafanyaje? Ili tujue sadaka yangu ni iweje. Siku saba mimi nataka kwa jina letu na familia, nitakufanyia dua hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.